Tuko sahihi baba? Ukaleta Andy Mtine. Kwa kulikuwa kana kamuendelezo pale. Wapi walipokwama? Una mpango wa muda mfupi, alafu unaenda kuangalia zile strength za wenzio. Nani Simba anatusumbua? Chama leta. Hiyo ni mipango ya muda mfupi. Unatazama Azam, nani hatari? Prince Mpumelelo Dube leta. Wapi kwetu tunatakiwa tu transform, kuna hitaji gani mwalimu? Kwa sababu Gamondi amemkuta Lomalisa. Gamondi amemkuta Gamondi, ameruhusu aondoke Lomalisa, amekuja Boka. Kwa huwezi kulaumu uongozi wa Yanga. Maana yake mimi naamini walikaa chini na kocha na wakakubaliana, yes, tunamhitaji Lomalisa, lakini hizi majeraha ya mara kwa mara kwetu tunakosa kusimama, kwa sababu sasa hivi mpira bila ma wing back imara huwezi kuwa na timu bora. Watu wanataka wajaziwe maji, wanatakiwa waone mfumo unatokea kuanzia nje, build up ile ya timu. Lakini kama hakuna muendelezo, alafu unatupa gharama ya kuwa na beki namba 3 msaidizi ambaye ana material ya kuanza kikosi cha kwanza ambaye ni Kibabage, why not? Kwa nini sasa ubakie na huyo mwingine? Kwa bora mwenye experience kuliko Kibabage na exposure kuliko nini Kibabage, ndo akaja Boka. So kwenye sajili kwangu kulikuwa hakuna shaka lolote. Duke Abuya, kuna mtu ana mashaka naye eh? So Dube alishatuonesha hapa kwetu ndani, huwezi kuwalaumu Yanga. Sio kwamba ametoka na historia huko, tunajua kwetu Dube ni noma hapa hapa ndani. Tumeletewa Chama ambaye ni balaa hapa hapa ndani. Tuko sahihi mpaka hapo eh? Duke Abuya alikuwa ni anakuonyesha kabisa mimi nikija kwenye timu kubwa na kitu kikubwa kuliko hichi ambacho ninacho hapa. Duke Abuya, sababu hakuwepo timu kubwa, alikuwa timu za averages. Tuko sahihi? So kwenye sajili walifaulu, kocha walibakisha benchi lao la ufundi, aliondoka Nabi, tuliwalaumu kwa sababu tuliamini Nabi hajawakosea chochote, aliwapa kila kitu ambacho kinastahili Yanga kupewa, fainali ya kombe la shirikisho ndani ya mwaka mmoja na nusu kuwepo kwenye club. Tuko sahihi eh? Kwa sababu Nabi kaba 20 21 21 22 anawapeleka fainali. No, amekuja 21 no 20 21 nusu msimu. 21 22 akawapa makombe yote ya ndani. 22 23 akawapeleka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, akawapa makombe yote ya ndani. Huwezi kumwachia kocha kama huyo. Kumbe kuna win-win situation. Nabi alinufaika na Yanga na Yanga alinufaika na Nabi. Nabi aliingia kwenye mipango ya Yanga na akafanya nao vizuri, akasafisha CV yake, klabu zenye maso zikamuona. Binadamu tupo kwa ajili ya maslahi ulimwenguni, ule ni mfanyabiashara, mpira ndio sehemu yake ya nini, ya kupatia fedha. Si walimwachia Fiston Kalala Mayele, si aliondoka pia, sawa eh? Akaja Gamondi. Kuna mtu aliamini Gamondi angeleta yale ambayo yameletwa Yanga? Nobody, tusidanganyane hapa. Na ubaya zaidi aliliachia mpaka kombe la ngao dhidi ya Simba. Umeelewa eh? Na tusisahau Gamondi alianza, wote tuliongea, anafunga goli moja moja tu mechi 7 mfululizo kwa tabu sana. Nakumbuka nikiwa kituo fulani tulimfanyia interview Ali Shaban Kamwe msimu wa 23 24. Awali kabisa ilikuwa Septemba kama nakosea, mwezi wa 8. Akatuambia timu inatengenezwa na Gamondi kuwa ina flow yote, kwa sababu tumelikaa katika kuamini mpira lazima uende kwa nani? Kwa Fiston Kalala nani? Mayele. Lakini right now tunaenda timu nzima. Yanga ilifunguka, timu nzima ikufunguka. Zaidi ya wachezaji 6 walivuka assist 4, zaidi ya wachezaji 6 walivuka assist 4. Zaidi ya wachezaji 6 walivuka chuma zaidi ya 8, kama nakosea 6. Aziz Ki, we good. Mudathir Yahya alivuka goli 8, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, sawa, lakini Gwede alifika goli 6, Mzize alifika goli 5, lakini ukumbuke pia Musonda alifika goli 5. Una beki namba 2 ana assist 7 Yao Kouassi Attohoula, una Kibabage assist 5, una Lomalisa na assist 4. Key passes za Khalid Aucho amekuwa transformed kutoka namba 8 kucheza namba 6. Hapa naeleweka vizuri. Huku kote huku tunachukua mali tunaziweka wapi? Pale. Tunampa credit uongozi wa Yanga kwa kumleta Gamondi, tukasahau Nabi hapa ndani. Nabi na Gamondi, nani aliikosea Yanga?
Na Gamondi?
Kwa sasa hivi, ukianza kujaji kwa sasa hivi,
Walipoingia mpaka walipoishia, nani ametoka kwa makosa ya wazi ambayo hayahitaji kujua yaliyomo ndani?
Moja kwa moja tutamnyoshea mikono Gamondi.
Thank you. Nabi alipoteza mchezo mmoja tu, ana unbeaten ya michezo 49 hapa nchini. Alipoteza na Ihefu ambayo huwezi kusema ni sawa na wewe umekaa pale Kunguru akafanya jambo lake. We good? Lakini Gamondi anaenda kupoteza mechi mbili mfululizo za kiushindani kubwa. Unapoteza na Azam FC ambaye ni title contender, ambaye mwaka jana alikuwa first runner. Unapoteza dhidi ya Tabora, sio tu kwa bahati mbaya, chuma tatu za kiume. Kila kukicha weekend, weekend, week out, weekend zote watu wanaburiza shisha, watu watokei kambini. Inalipwa hela nyingi sana Avic Town. Kisa tu wewe unaweza kucontrol hiyo system. Tukumbuke Nabi ni mwa Amerika ya Kusini. Tunafahamu wa Amerika ya Kusini, wa Brazil, wa Argentina, wa Uruguay, sifa zao kwa starehe, mpira wao unavyoishaga. Wamepotea kina Ronaldinho Gaucho, kina Robinho, kila mtu hapa alishangaa, kina Adriano. Anayefahamu mpira ananielewa. Amerika ya Kusini kuna shida. Lionel Messi tunayemzungumza hapa alikulia Spain, alichukuliwa akiwa mkinda kabla hajabalee. Alisaini kwenye tissue paper hotelini. Tissue hii napkin, umeelewa? Messi. Lakini kina Neymar wako wapi? Kila siku anaumwa, starehe, katokea huku kabinjukia huku. Yaani hakuna tofauti kubwa ya lifestyle ya Amerika ya Kusini na Afrika katika kujitunza. Tuna shida hiyo hapa. Kwa kuwa bwimbwi sasa ndio usiseme. Kwa maisha yale ya starehe, maisha ya kujiachia, mtindo wa kimaisha umewaua Yanga, nothing else. Yanga hujasikia wachezaji wamegoma mishahara, hatujasikia kuna shida ya posho. Maisha yanayoishi Yanga kifahari, tunafahamu kiasi siku tunaambiwa mishahara yao mikubwa. Ndio maana unaona Feitoto aliweza kudemand kwamba natakiwa nivuke milioni 10 mshahara, kwa sababu aliamini pesa ipo na wenzio wanafanyaje, wanapewa. Akataka kukataa hiyo double standard iliyopo kwa jinsi ambavyo anaona wenzio wanaishi na yeye anavyoishi. Tuko sahihi? So hiyo, na ukifuatilia kile inapofika mwezi, kamati ya ubodi ya nidhamu ya TFF inapokaa, lazima Gamondi akutwe na fine kwenye PDF. Hiyo siku yenyewe kafukuzwa tu mchana, PDF ili hapa hela kila inapotoka, kapigana makocha, marefa kuprovoke kila siku. Amesababisha, ametengeneza hiyo sumu mpaka yule kocha msaidizi yule ndio sijui naye alikuwa anakutwa na hiyo. Walter Harrison asiyejua kuongea alifungiwa na akapigwa fine. Kweli sio kweli? Sasa benchi la ufundi halijatulia, meneja hajatulia, wachezaji hawalali, kila kukicha wako wanakulashisha maeneo ya klabu, kocha PDF za kutosha, matokeo mfululizo vichapo, unaenda kucheza na Al Hilal ya Omdurman, unafanyaje? Asinge react, uongozi usinge react, mashabiki wange na wanachama wangewalaumu nini? Uongozi. Uongozi umereact. Kwenye kupatia au kukosea sio kazi yetu, si tusubiri results. Iki work out tutasifia, ikifeli tutazungumza, kwa sababu sisi kazi yetu ni kutoa hiyo maudhui, kuwapa, kutoa elimu kwa huyu anayetutazama, anayetufuatilia kupitia Matole, M15 au Sanga. We good? So kazi yetu sisi ni kuangalia kile kilichopo pale. Kocha ana wiki mbili, wiki moja ndo ametambulishwa baada ya Nabi kuondoka. Amekuta nyota wa kikosi cha kwanza 7 wapo kwenye mataifa yao wakiwa na makocha watano tofauti, ukiachana wachezaji wa Taifa Stars watano walikuwa kwa kocha mmoja ambaye ni nani? Morocco, kutoka Ujerumani na mitaala ya Tanzania. Two different things. Ingekopo ni timu za Kameruni na makocha wa Ufaransa, mitaala ni hii hapa. Nazungumza mbali sana, mtu wa mpira ndo atanielewa. Mitaala yani playing style, mifumo ya mpira uliofundishwa. Zambia kocha wao na Morocco, changanya Mjerumani, vitu vinane tofauti. Zambia kuna Chama, kuna Musonda, eneo ambalo Yanga ni hatari mno. Aucho Uganda na kaenda na kuumia kabisa, ambao ndio injini ya Yanga, Dar es Salaam Yanga Afrika. Duke Abuya Kenya, tofauti. Huyo mwingine ndo kaachwa azurule tu, anaendelea kula shisha Burkina Faso, akuitwa kabisa. Mwingine Zimbabwe ya Kusini, huyu anaitwa Dube aliyepewa siku yake.
Lango imegoma kwa
So umeona mtiririko huo.
Wana stress michezo miwili mfululizo. Baadhi ya wachezaji wana nidhamu ya kujitunza wao kama wao, hawahitaji kocha wala management itulie. Wachezaji nusu hadi asilimia 40 lifestyle imeharibika, mtindo wao kimaisha wamejiachia. Kocha anafukuzwa ambaye amewapa mafanikio na kuamini huyu ni kocha bora kwa sasa Tanzania. We good Sanga? Sawa eh? Anaingia kocha mwenye falsafa tofauti kutoka Ujerumani ambaye ana vitu viwili tofauti. Kwanza kutengeneza mtindo wa kimaisha mpya pale klabuni, kuteka akili za wale nyota. Nyota sio wachezaji tu ambao tayari wanaamini wao Yanga wamewafanyia ya kutosha. Wao unakuja Chama ana rekodi nzuri Afrika kubwa mara milioni 68 laki tano na tisini kwa Ramovic. Umeona shida hiyo? Yaani Chama anaamini yeye ni mkubwa mara milioni 68 laki tano na tisini kwa Ramovic. Yes, top scorer kwa kuchangia magoli ato Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Numbers don't lie. Anaamini yeye ni mkubwa. Pacome Zouzoua utaambia nini kuhusu Yanga? Zouzoua anaichukua hapa wote, kameramani wote nyinyi watatu, wewe, mimi, anatufanya anavyotaka akichukua mpira keka hapo. Wewe unaweza kumkaba Pacome kama wale wanaofanya mazoezi week in week out hawamwezi. Al Hilal inamweza Pacome kumkaba? Au Al Ahly ya ile yenyewe ile ya Misri inaweza? Sikawafunga hapa Benjamin Stadium. Tunajua performance ya Pacome. Tunajua uwezo wa Pacome. Kwa hao wote hiki kijiji hiki chenye staili tofauti za kimaisha inabidi kikae wiki hizi tatu. Siku 21 ndio timu huwa inatengenezwa kukaa na akili moja. Cha kwanza upstairs. Cha pili tunatokaje hapa kwenda pale. Lakini at the same time michuano inaendelea. Kwa hiyo utakutana na matokeo mazuri au mabovu. Hili ndio la kwanza kukubalika. One of the best coaches kwa miaka 10 Uingereza. One of the best coaches kwa 10 years back Uingereza. Huwezi kumwacha Jurgen Klopp. Alikaa miezi 44 na Liverpool bila kuchukua kombe la aina yoyote. Miezi 44. Baada ya miezi 44 ndo anachukua UEFA Champions League. Mwaka uliofuata anachukua kombe la ligi ambalo Liverpool wamelisubiri zaidi ya miaka 30. 44 months, zaidi ya miaka mitatu na nusu Liverpool hawajachukua kombe lolote alivyoingia Jurgen Klopp. Lakini walikubaliana tunatokaje hapa kwenda huku. Kwa hiyo waliachana na issue ya short term plan. Waliangalia nini? Long term plan.
Kesi ni kwamba anguko la Yanga limesababishwa na kocha Miguel.